Msanii D'BANJ kuwasha moto Dubai, Watanzania kujirusha bure kabisa. Maandalizi ya tamasha maarufu la Afrozones Dubai Sound Off linalotarajiwa kufanyika March mwaka 2022 yamezidi kushika kasi baada ya idara ya masoko na utalii Dubai kumtangaza nyota wa kimataifa wa muziki wa Kiafrika, yani Afrobeats, na maanisha D'BANJ kuwa msanii rasmi wa tamasha hilo. D'BANJ ambaye amepokea tuzo nyingi za kimataifa ikiwemo za BET kama msanii bora wa kimataifa kutokea Afrika mwaka 2011, amekuwa kielelezo cha muziki bora wa Afrika kwa zaidi ya muongo mmoja. Mkali huyo ambaye atashusha mvua ya burudani kwa uhudhuriaji wa tamasha hilo litakaloshirikisha zaidi ya nchi 70, ataungana na mastaa wengine wakiwemo watangazaji maarufu wa redio kutokea nchi za Afrika kuelekea Dubai kujionea vivutio vya kitalii, kushiriki maonyesho ya kimataifa ya kibiashara pamoja na kujirusha kwa namna mbalimbali. Afisa mtendaji mkuu wa idara hiyo ya masoko na utalii ya Dubai, Isam Kazim, amesema wana uhakika ya kwamba ushiriki wa D'BANJ na wakali wengine wataweza kuunda tukio bora na la kukumbukwa. Katika tamasha hilo, jumla ya kapo 5 au Watanzania 10 wanatarajia kujishindia tiketi za kuelekea jijini humo kushiriki kwa matukio hayo kwa muda wa siku 6. Tiketi hizo zinatolewa na serikali ya jiji la Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Tamasha hilo lilopewa jina la Afrozones Dubai Sound Off ni mradi ambao umeratibiwa na serikali ya Dubai kupitia kituo cha biashara, masoko na utalii, yani Dubai Tourism, na kwa kushirikiana na umoja wa watangazaji maarufu wa redio wenye asili ya Afrika kutoka nchini Marekani, yani Afrozones Radio. Katika tamasha hilo kwa upande wa Afrika linaratibiwa na watangazaji kutoka nchi za Nigeria, Ghana, Kenya, Tanzania, Angola pamoja na Zambia, ambao kila mmoja ataungana na wasikilizaji wake kuelekea Dubai kwa safari ambayo imelipiwa kila kitu. Akifafanua kuhusu mradi huo jana jijini Dar es Salaam, mtangazaji wa kituo cha redio cha Clouds FM Mina Ali, ambaye ndiye mwakilishi kutokea Tanzania aliyechaguliwa kushiriki tamasha hilo, amesema Afrozones inalenga kutangaza muziki wa Afrika, yani Afrobeats. Aidha, amesema kila mtangazaji wa nchi hizo atapata nafasi ya kwenda Dubai, lakini pia atapata nafasi ya kugawa tiketi 5 ambazo zinawawezesha wasikilizaji wake kufika Dubai. Amesema tiketi hizo zitafadhili safari nzima kuanzia usafiri, chakula, malazi, visa na matukio mbalimbali yatakayokuwa yanafanyika katika eneo hilo kama kutembelea vivutio mbalimbali. Lakini kuna kampuni za usafiri wa anga Tanzania zimechaguliwa kutoa huduma ya usafiri kwa watu mbalimbali kuelekea Dubai kwa bei ya punguzo, ambapo kwa safari ya mtu mmoja itakuwa kama dola za Kimarekani 450 hadi 500. Amesema washindi watano watakaoiwakilisha Tanzania bado hawajatangazwa, kwani tarehe ya kuelekea nchini humo ni kuanzia Machi 3 hadi 9 mwaka 2022. Akifafanua namna washindi wanavyoweza kupatikana, alisema kwanza wanatakiwa kwenda kwenye tovuti ya Afrozones na kufungua sehemu iliyoandikwa Give Up, kisha Win Achieve in Dubai, ambapo kuna fomu ambayo atajaza taarifa zake. Aidha, mmoja wa wadau wa utalii nchini, Fahad Rajabu Mwajasho, ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya utalii wa ndani ya Tanzania, ametoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa hiyo kutokana na bei ya punguzo ya tiketi iliyotolewa na ufalme wa nchi za Kiarabu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.